Kiongozi wa NARC Martha Karua atakata rufaa kumradhi katika mahakama ya juu baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali kesi yake ya kupinga kuchaguliwa kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru katika uchaguzi wa Agosti 8 mwaka jana. Karua alienda mahakamani au alienda katika mahakama ya rufaa baada ya kushindwa kesi katika mahakama kuu mnamo Juni mwaka huu.
Ikitoa uamuzi wake, mahakama ya rufaa ilishikilia kuwa mlalamishi katika kesi Martha Karua alishindwa kushawishi mahakama namna mahakama kuu ilivyompendelea gavana Anne Waiguru katika kesi aliyowasilisha kupinga ushindi wake katika mahakama kuu. Uamuzi huo unamaanisha kuwa Waiguru atasalia kuwa gavana wa Kirinyaga huku ikisubiriwa matokeo ya rufaa nyingine ambayo Karua anapanga kuiwasilisha katika mahakama ya juu. Katika rufaa, Karua alisema mahakama kuu ilimnyima haki kwa kutupilia mbali ushahidi aliyouwasilisha kuhusu kufeli kwa vifaa vya kupigia kura vya KIEMS wakati wa uchaguzi wa Agosti mwaka jana. Hata hivyo, koti ilisema IEBC haikuwa na uwezo kuwasilisha vifaa hivyo kotini, ili hali vilihitajika kwa marudio ya uchaguzi wa urais mwaka jana.
The appellant's appeal is hereby dismissed. Given this result, we think that the appropriate order on costs is that each party should bear their own cost of this appeal as well as the costs of the proceedings in the High Court.
Katika mtandao wa kijamii wa Twitter, Karua na Waiguru walipigana vijembe baada ya uamuzi kutolewa, huku Karua akimshangaa mtetezi kufika mahakamani siku ya kutolewa kwa uamuzi. Waiguru alimtaka Karua ajiunge na fungu la wenye imani. Kwa mujibu wa matokeo yaliyowasilishwa na IEBC, Anne Waiguru alishinda kwa kupata kura 161,373, ilhali Karua alipata kura 122,091.
Subject to investigation.
Daniel Mule, NTV.
Projected.